Kwa hivyo utakula vipi kabla hujaanza kufunga? Katika kula daku kama tulivyosema kipindi kilichopita, utakula daku kuchelewa, na ikiwezekana unywe vinywaji vyenye rutuba.
Mm.
Nao vinywaji vyenye rutuba ni kama maziwa, upate glasi ya maziwa, ama unywe shurba ambao ni ngano ile na ina pengine nyama ndani ambayo ina rutuba, ile ni whole meal, unapata chakula kizuri sana katika mwili wako.
Mhm. Naam.
Halafu upate asir ama juice. Kiswahili juice nafikiri ni maji ya matunda, yani maji ya matunda fresh, kwa mfano kama watermelon ama parachichi ama nanasi ama machungwa.
Naam. Machungwa. Naam.
Machungwa ni mazuri sana mwanzo. Kwa hivyo ukila juice za matunda fresh, lakini sio za kununua kwenye chupa madukani, basi hizi zinaweza kukusaidia.
Mhm.
Kabla ile adhani ya alfajiri, wewe utakula hiki chakula, kisha ujiangalie ile asubuhi maziwa yako production iko vipi.
Naam.
Ukiona production ni nzuri na mtoto yuwashiba, unajua wewe wala kwa ajili wafunga kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kufunga kwenyewe haikuwezekana kwa ajili maziwa hayamtoshi mtoto.
Hapo. Naam.
Sasa ikiwa maziwa yamtosha, basi utaendelea naye kufunga kwako. La imefika saa 8, saa 9, ona maziwa yamekauka na mtoto ameanza utiriri na huwezi kumpa chakula, basi utakula ili kumlisha mtoto wako.
Mtoto. Naam.
Aweza kunywa maziwa na koko.
Mhm.
Koko hii kwenye mkebe, akitia ile inaongeza sana maziwa kwenye kifua cha mama.
Naam, naam. Maziwa, naam.
Halafu ngano. Ngano unaipika kama shurba, unaifanya uji, unapika wali wa ngano, yani unaisarifu ile ngano vyovyote ile.
Mm. Mm. Kuitumia yani kivyovyote.
Ngano pia ni katika kinywaji kizuri sana, ama chakula. Tutasema ni chakula na ni kinywaji at the same time.
Mm.
Au kafanya ngano, kwa mfano tumeonyeshwa katika sera yetu ya Sayyidatina Fatima, alikuwa akisaga ngano alafu akifanya mikate ya mofa.
Mm. Mikate. Naam.
Na sisi tufanyie nini mikate ya mofa kutokana na ngano, na tutapata maziwa mengi.
Mhm.
Halafu kama nilivyosema, watermelon pia katika kinywaji kizuri, ni tunda.
Mm.
Tende, maziwa na tende waweza kuroweka kidogo, halafu ukasaga ukanwa, utapata maziwa mengi na utapata rutuba nyingi sana.
Naam. Mm.
Na ukitumia, mimi husema mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mtu kujijenga afya yake.
Kabisa.
Maanake wajenga kidunia, kiafya na wajijenga kiakhera.
Mhm.
Mwenyezi Mungu akupa ajira katika funga yako na pale pale afya yako yawa nzuri. Maanake twala vyakula tofauti, variety of food stuff. Swaumu ni siha. Hana leo tukidondoa dondoa hapa kidogo, hapa tende, hapa maziwa, hapa ndizi, hapa habhab, hapa watermelon, aitwaje hii avocado.
Mm.
Avocado pia ni katika kinywaji ama tunda zuri sana la kuleta maziwa.
Maziwa. Mhm.
Kwa hivyo ni vitu vidogo vidogo, lakini sasa sisi tukaripia wali, chapati, mahamri, kaimati, matobosha. Tuchague vyakula vya tiba, na hivi ndio vyakula vya tiba. Tusikose matunda wala mboga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mm.
Unajua Ramadhani mboga mara nyingi sisi twasahau.
Twaweka kando sana.
Tuweze kufanya hata vegetable salad kama hatuwezi ile kuipika na nazi tukaitia na nini na nini, tufanye fruit salad, I mean vegetable salad, na tutapata nafuu sana katika kiwiliwili chetu.
Mm.